Jina langu ni Zengo Mikomangwa Njucho, makamu mwenyekiti wa baraza la wazee wa Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Shinyanga. Mojawapo ya demokrasia katika vyama vingi au katika vyama ni katika kuwania nafasi mbalimbali zinazotangazwa na chama au na serikali, kwa sababu ni wajibu wao na ni haki yao ya msingi. Kwa jimbo la Shinyanga mjini, nawapongeza wanachama wote kwa ujumla waliojitokeza kwa nia moja ya kuwania ili waweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi mara mchakato wa kuwateua wagombea pamoja na kura za maoni utakapokamilika, ili Chama cha Mapinduzi sisi sasa atakayeteuliwa ndio tutaingia kazini kumnadi na kunadi sera zetu za Chama cha Mapinduzi ili aipeperushe vizuri Chama cha Mapinduzi pamoja na kuwakilisha vizuri jimbo letu la Shinyanga Manispaa pamoja na Tanzania nzima kwa ujumla kama mwana CCM. Navyo viomba vikao vya maamuzi vitende haki. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kadiri wanavyomuona na kadiri wanavyosikia wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanavyozungumza, kwa sababu wana haki yao. Lakini kitu ambacho nimekichukia sana, mara nyingine kumekuwa na magrupu ambayo yamekuwa akiandika vibaya baadhi ya wagombea hata kabla muda haujafika. Lakini hili nadhani kamati za maamuzi sina masikio marefu zitakuwa zimetenda, ila haki itendeke kwa wote waliochukua fomu, ili watakaochaguliwa kuja kwenye kura za maoni na atakayefaulu basi ndio wananchi watakuwa wamempenda au wajumbe, kwa sababu wote utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mara baada ya kuletewa majina matatu kama kanuni, kwa sababu Chama cha Mapinduzi uzuri wake ni kitu kimoja, kinafuata katiba yake, taratibu zake, kanuni pamoja na utamaduni. Kwa hiyo utamaduni wa sasa hivi yatarudi majina matatu, yatapigiwa kura za maoni, atakayekuwa amefaulu bila mizengwe, bila tatizo, maamuzi yatatoka kwenye vikao vya juu na jina litakalokuja, Chama cha Mapinduzi tutakuwa na kazi moja tu ya kulipigania ili tuendelee kushika dola. Kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alivyosema Daktari Samia Suluhu Hassan, haki itendeke kwa kila moja, na nimeshalizungumzia hilo kwamba ni vyema basi haki itendeke kwa wagombea wote. Hakuna mgombea asiyekuwa na mapungufu, tunazidiana tu kwa mapungufu. Kwa hiyo haki itendeke kwa kufuata kanuni, taratibu pamoja na utamaduni wa Chama cha Mapinduzi. Nina hakika tutaletewa wagombea ambao watalifaa jimbo letu la Shinyanga mjini.
Kwa jina naitwa Mwanne Mrisho Mnobi. Chama kwa kweli hakina matatizo na kinakubalika, na ndio maana wanachama wengi wamechukua fomu ili hali naipongeza kwa wanaochukua fomu wawe na mshikamano wa kukilinda chama chao, kuonyesha ushirikiano na mshikamano. Hivyo vikao kwa kweli, jambo kuu moja, wawaletee wanachama wanayekubalika na wanachama, wasiwaletee watu ambao wanawataka wao. Hiyo litakuwa tatizo ndani ya chama. Manake kama mwanachama yoyote anayekuja awe, lakini wanachama wanamkubali, basi jina lake lipitishwe, lisikatwe. Chuki binafsi ndani ya chama, kwa sababu tunachotaka wote kuwa wanachama na wote tunakuwa ni wamoja ndani ya chama. Kwa hiyo hizi chuki binafsi tunapogombea au tunapochukua fomu, basi zile tofauti zetu tuwe tumeziacha na tunakuwa kitu kimoja, na tutoe ushirikiano kwa yule ambaye atakayekuwa tumeletewa kugombea. Ujumbe wa chama kuwalea wazee waasisi, kwa kweli wazee waasisi wametelekezwa katika mikutano, viongozi wa ngazi zote wanapokuja, kuanzia ngazi za juu, mkoa, kata mpaka wilaya. Wazo la wazee halipo. Manake vikao vingi tulikuwa tunapata heshima, wazee wanaonana na kiongozi mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, lakini sasa hivi hatushirikishwi. Ombi langu kwa sisi waasisi, aidha wazee, manake wazee tuwe na muono kano ndani ya chama, tukumbukwe, tuheshimiwe. Na mengi yanafanyika ndani ya chama, lakini watu hawajui kama wanakosea, kwa kuwa hakuna anayeweza kukosoa. Lakini Kama wazee watakuwepo, tutakilea chama sisi kama wazee na ndio walezi wa chama.
Kwa majina anaitwa Fundikira Idi Kobakusha, ni mkazi wa manispaa ya Shinyanga. Kusema kweli, mimi nawapongeza kwa kujitokeza kwa wingi kuchukua fomu za ubunge, udiwani. Hii inaonyesha ni jinsi gani watu wana imani na Chama cha Mapinduzi endapo watapewa ridhaa. Ombi langu mimi nilikuwa naomba vikao vya maamuzi ambavyo ni vikao muhimu viangalie namna ya kuangalia wagombea wanaokubalika. Wagombea hawa wawalete kwa sifa zao kwa wananchi, wasikate watu tu kwa chuki binafsi kwamba huyu simtaki, huyu hafai, huyu alifanya hivi. Kusema kweli hii inatuletea mgawanyo mkubwa baadaye. Na hata juzi nimemsikia Mheshimiwa Rais anasema, jamani, tuangalie watu wanaokubalika, tuwape alama nzuri, warudi kwenye kinyang'anyiro, tuepushe makundi yasiwepo, kwa sababu unakuta mtu anakubalika kwa watu, lakini vile vikao vyenye maamuzi vinaweka chuki binafsi, au kuna mtu wao anamtaka wanampa mtu mwingine. Hii baadaye inaleta shida, ndio huwa inaleta makundi. Yaani majina yakija ambayo watu hawayakubaliani nayo, kwa kusema ule ukweli, mara nyingi mimi ninavyofahamu huwa watu hawasapoti uchaguzi, unakuta wengine wanakwenda upinzani, umeona. Lakini ni vyema tu majina yakarudi yale ambayo yanakubalika kwa wananchi wa manispaa yetu ya Shinyanga. Na majina yanayokubalika yapo, lakini siwezi kuyataja.
Kwa jina anaitwa Majaliwa Gabrieli, napatikana soko kuu Shinyanga. Kwanza kwa Shinyanga naona watu wamejitokeza, inaonekana CCM sasa hivi ishakuwa na watu ya watu. Watu CCM imefanya demokrasia mpaka watu wanajitokeza kuchukua fomu kama za ubunge, wamechukua wengi, madiwani wamechukua fomu wengi mno. Nacho kiomba watuletee mtu aliyeko sahihi, kama kwenye mchujo wa chama watuletee mtu ambao tunafanana naye, ambaye ana uchungu na Shinyanga yetu. Kwanza mimi nachokiomba wajumbe, hizi pochi pochi waachane nazo, wamwangalie mtu aliyoko sahihi ndio wampitishe, ili na sisi wakituletea huko wananchi tusihangaike sana kupiga kura. Watuletee mtu ambaye tunayefanana naye sisi, ambaye anaweza kututetea sisi wana Shinyanga. Anayekubalika ndio watuletee, na anayekubalika na sisi wananchi tunamuona na tunamuona mpaka sasa hivi tulishamuona. Wao wenyewe ndio imebaki kazi yao kumpitisha mtu tunayemtaka. Yaani kitokea wametuletea mtu ambaye tulikuwa hatujamtaka, afu yule tunayemtaka wakawa wamemkata wajampitisha, kama wana Shinyanga tutalalamika sana wamrudishe yeye. Maana tunamjua, lakini kwa sasa hivi siwezi nikamuongea na wakati bado mchujo haujafanyika.